الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani hawajapatapo waja wa Allah kuhusiana jambo muhimu kama la taqwa na kuishi katika ulimwengu kwa kumwabudu na kumtii Mwenyezi Mungu fima amara wa fima naha anhu. Katika jumla ya watu waliotutangulia tulipaswa kuzisoma historia zao ili nasi mazuri yao tuyaige na mabaya tuyaepuke. Na daiman katika historia na tarikhi za waliopita kuna masomo mengi sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu hakuacha kumsimulia mtume wake wenzake waliopita kabla yake, na alimwambia hasa kwa maneno pale aliposema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak, tunakusimulia ewe Muhammad habari za mitume wenzako waliopita kabla yako, ili tukuthibitishe, tukutie nguvu katika yale ambayo tunakusimulia katika kifua chako. Kwa hiyo kuhadithiwa habari za wenzako waliopita ni tathbitun lilqalb, ndani yake kuna somo linalokupa ujasiri, ndani yake kuna maana marefu ambayo ni faida kwa wewe mwenye kusimuliwa. Ndio maana ndani ya Qur'ani kuna qasas, lakini qasas hizo zina maana ndani yake, kama anavyosema katika suratu Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab, hakika imekuwa katika visa vyao mazingatio na masomo, lakini kwa wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, sio mazungumzo ya kubuni, ni mambo ya kweli yaliyotokea. Itaendelea kuwa somo habari za watu waliopita, na itaendelea kuwatia nguvu wenye akili wanapozisoma habari hizo. Ndio maana unapowafikiria watu waliopita unajihesabu na wewe pia unapita. Ndio mmoja alikwenda katika makabir kwenda kumzika maiti, akakuta katika geti la makaburi kumeandikwa kanu kama kuntum, yani walikuwa kama nyinyi, walikuwa kama nyinyi.
Hawa walio humu ndani, waliolala hapa, walio katika kiwanja hiki, walikuwa wakicheka kama nyinyi, wakiishi kama nyinyi, wakitabasamu kama nyinyi, wakivuruga dunia hii kama nyinyi. Kanu kama kuntum au kunna kama kuntum, we were like you. Sisi pia tulikuwa kama nyinyi. Wapo waliolala hapa waliodhani kwamba watafika miaka 100, hawakufika. Wapo waliolala hapa walioishi katika taa ya Allah. Wapo waliolala hapa waliokuwa madhalimu wa nafsi zao. Wapo waliolala hapa mabingwa wa fani mbalimbali. Kunna kama kuntum, sisi tulikuwa kama nyinyi. Baada ya kumaliza kuzika, akaona bango lingine kwa ndani wakati anatoka limeandikwa wasatakunu kama kanu, na mtakuwa kama tulivyokuwa. Yani walikuwa kama nyinyi, nanyi mtakuwa kama wao. Yani na nyinyi mtazikwa, mtakufa, mtakuja kuzuriwa na wengine, mtakuja hapa, itakuwa ndio destination yenu ya mwisho katika dunia hii. Kwa kuna ibar mbalimbali, na ndio maana Mtume akasema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi. Ala fazuruha, lakini sasa natoa amri, nendeni mkayazuru makaburi. Limadha ya Rasulullah? Liannaha tudhakirukum almaut, kwa sababu makaburi yanawakumbusha kifo. Yeyote mwenye kutembelea kaburi anakumbuka kwamba ipo siku na mimi nitakuwa kama mwenye kaburi hili. Ndio yule Kaabu sahibu alburda alqasida inaitwa Banat Suad, katika ubeti mmoja anasema kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqulu, yeyote aliyezaliwa na mwanamke, yeyote aliyebebwa katika tumbo la mama akatoka katika tumbo lile, hata akiishi miaka mingapi katika dunia hii, ipo siku juu ya ubao ya jeneza atabebwa, kwa maana kwamba atakufa. Kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa manqul fa idha hamalta ila alquburi janazatan, siku yoyote utakayoafikiwa ukabeba kupeleka makaburini jeneza, fa'lam annaka ba'daha mahmulu, tambua kwamba ipo na wewe siku yako ya kuja kubebwa wewe. Na mazingatio ni mengi taban, tunapaswa kuhusiana kila wakati tunapoonana katika hasa siku ya Ijumaa kama ya leo, kwamba dunia si chochote, ni pahala pa kutengeza akhera zetu. Yule aliyetakiwa kuisifu dunia vizuri aliisifu Sayyidina Ali, mtu fasaha kuliko wote, akasema hii dunia matatizo yake ni makubwa. Akasema kama ni mke basi laqad talaqtuha thalatha tatliqatin, nimeshampa talaka tatu, lakini sina haja naye. Ahin, nimechoka na dunia, sina fadhila, sina value kubwa ambayo naweza nikaipa dunia, nimeipa talaka tatu. Kwa nini? Anasema ndani ya hii dunia anayekuja, ukija mwanzo wako wa dunia utakuja kwa kulia, utalia wewe, na ukiondoka pia utaondoka kwa kilio, watalia watu wengine. Kuna kheri gani, kuna pahala gani ambapo mtu anapelekwa lakini analia? Ni kama jela. Analizwa na nini mtu anapokuja katika hii dunia? Kuna mambo makubwa katika dunia hii. Lakini pia anasema halaluha hisab, kile utakachokipata cha halali katika hii dunia basi nacho kina hesabu kali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nacho ni cha halali. Wa haramuha iqab, na kile utakachokipata cha haramu nacho kina mateso. Kwa hiyo vyote viwili hujasalimika, ukipata halali hujasalimika, ukipata cha haramu ndo kabisa ndani hii dunia. Halaluha hisabun wa haramuha iqab, man istaghna fiha iftutin, atakayetajirishwa katika hii dunia akapata kila kitu asidhani kwamba amependwa, maana yake amepewa mtihani. Waman iftaqara fiha hazun, Na atakayekuwa fukara katika hii dunia ataishi na huzuni kubwa milele mpaka kufa kwake. Kwa hiyo dunia hii ni kituo cha watu kuzingatia mambo makubwa yaliyomleta hapa na walioondoka kabla yake, ili apate kuishi vizuri kwa maisha ya kesho ya baadaye. Ndio maana wenzetu waliopita walikuwa wanaangalia mbele zaidi. Tutakapoondoka katika hii dunia tutaondoka vipi? Hebu tuwatizame watu wawili watatu katika wema waliotangulia, angalau tutajifunza kutoka kwao. Sulaiman al-A'mash, Sulaiman ibn Mahran al-A'mash. Kama unapitia pitia sana vitabu vya historia na vitabu vya dini, jina hili mara nyingi utalikuta. Huyu alikuwa mwanachuoni, alikuwa mtu wa zuhud, mcha Mungu. Anatufunza jambo kubwa sana. Siku alipougua maradhi yake ya kifo, watoto wake walikuwa wamemzunguka huku wanalizana, kila mmoja analia, baba anaondoka huyu, baba anatuacha huyu. Na hakuna siku nzito kama ya kuondokewa, tena kuondokewa na mtu muhimu sana kama mzazi wako. Watoto wamemzunguka baba wanalia. Baba akawatizama akawaambia, abnai ibku au la tabku, wanangu lieni au msilie, lolote mtakalolifanya kati ya mawili haya, kulia au kutolia. Ibku au la tabku fa wallahi, naapa nakuapieni na nyinyi. Unaapa nini Sulaiman al-A'mash? Anasema wallahi ma fatatni takbiratu al-ihram ma'a al-jamaa mundhu 60 sana. Lieni au msilie, na kuapieni, sijawahi kukosa takbiratul ihram pamoja na jamaa miaka 60 sasa hivi, mfululizo wa maisha yangu miaka 60 sijawahi kuikosa takbiratul ihram ma'a aljamaa. Takbiratul ihram ni ipi? Takbiratul ihram ni ile takbira ya kuingia katika sala, ya kuhirimia sala. Allahu akbar, imamu akaleta istiftahi akasoma suratul Fatiha, ndio takbiratul ihram. Sijaikosa hapo kwa muda wa miaka 60 takbiratul ihram, sio raka, takbiratul ihram ile ya mwanzo, ile Allahu akbar ma'al jamaa, tena pamoja na jamaa, sio peke yangu, nkasali munfaridan kwa muda wa miaka 60. Kwa mkilia msipolia, alhamdulillah, takbiratul ihram miaka 60 sijawahi kuikosa. Jabalun min jibali sabr wa jabalun min jibali nnas, ni katika watu majabali walioishi katika hii dunia kwa kujua thamani ya dunia na kule wanakoelekea. Tumwache huyu, hawa sio masahaba wala si mitume, ni nas min almu'minin waliopita. Mmoja alikuwa akiitwa Sa'id ibn al-Musayyib, huu ni maarufu zaidi, mwanachuoni wa Madinatul Munawwara katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ya kufa kwake, binti yake alikuwa analia, akamwambia, ibnati la tabki, binti yangu usilie, usijisumbue kwa kulia. Fa wallahi, naapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ma adhana muadhinun illa wa ana fi masjidihi sallallahu alayhi wasallam mundhu 40 sana. Naapa hakuadhini muadhini ila nami nimo ndani ya msikiti kwa muda wa miaka 40 katika msikiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hizi ni bishara waliokuwa wanaondoka ulimwenguni wanawaeleza waliobaki, na sisi tukapata kumbukumbu hizi katika vitabu vya historia ili tupate kuunganisha mapenzi yetu sisi na dunia, dunia ambayo inatupa mkono kila siku. Maana Sayyidina Abdullah ibn Umar anasema inna dunya qad irtahalat mudbiratan, hakika dunia inawapungia watu mkono kwa heri.
Wa innal akhirata qad irtahalat muqbilatan, na hakika akhira inawanyooshea watu mikono. Yani akhira inakuita, dunia inakuaga. Lakini cha ajabu kile kinachotuaga ndo sisi tunakikimbilia, na kile kinachotukaribisha na kutupa mkono wa njoo tunakikimbia. Basi hawa waliishi vipi ili na sisi tupate qadama sidqin inda rabbina? Sayyiduna Amir ibn Thabit ibn Zubair mwingine huyu anatupa arwaul amthila. Amir ibn Thabit baada salati alfajri alinyanyua mikono, watoto wake wakamsikia dua aliyokuwa anaiomba. Isikilizeni dua ya Amir ibn Thabit ibn Zubair, sema: rabbi inni as'aluka husna alkhatima mitata alhasana. Ya Rabbi, nakuomba unipe kifo kizuri, nakuomba unipe kifo kizuri. Sisi kile kukitaja tu kifo tunaona tutakufa, ili kukitaja tu katika dua zetu kwamba naomba kifo, abadan halipiti neno hili wala dua hii katika ulimi wetu. So bado tunaona ni mapema sana kutajataja habari ya kifo. Anasema mitatal hasana, ya Rabbi, nataka kifo kizuri, kuondoka muondoko mwema katika hii dunia. Watoto wake akamuuliza, wama hiya mitatul hasanati ya abana, kifo kizuri ni kipi? Kuna kifo kizuri? Na Abu Tamam aliwahi kusema katika beiti zake, man lam yamut bisayfi mata bighairihi taaddadat alasbab walmautu wahidun, asiyekufa kwa kisu atakufa kwa upanga, asiyekufa kwa upanga atakufa kwa risasi, atayekufa man lam yamut bisayfi mata bighairihi, atokuwa hatokufa kwa kisu atakufa kwa sababu nyingine yoyote. Anasemaje? Taaddadat alasbab, sababu za kifo ni nyingi, walmautu wahidun, lakini kifo ni kimoja, ndo kile kile. Atakayedondoka kutoka juu ya ndege, atakayekufa kitandani, kifo ndo kile kile kimoja, roho ni ile ile moja tu, mautu wahidun. Sasa wewe unaomba kifo chema vipi? Akasema na an yatawaffani Allahu wa ana sajidun baina yadayhi, namuomba Allah anitoe roho yake, yani aichukue roho yangu na mimi niko katika sijida, subhana rabbiyal a'la. Anitoe roho wakati niko katika sijida na sujudu, pale ndo karibu sana na Allah. Mtume alituambia aqrabu ma yakunu al-abd lirabbihi wa huwa sajid faakthiru fihi min ad-du'a. Pale unapokuwa katika sujud ndo uko karibu sana na Mola wako, zidisha dua. Basi anasema namuomba Allah achukue roho yangu mwenyewe nikiwa katika kiungo cha sala kinachoitwa sijida. Anasema dhata yaumin, zilipita nyakati, miaka, siku miongoni mwa siku, wa huwa fi salati al-maghrib fi akhiri rak'atin wa huwa fi sujud, siku yuko katika sala ya magharibi, rakaa ya mwisho, roho yake ikatolewa na yeye yuko katika sijida, amesujudu baina yaday Allah. Watukufu wa Islam, haulai unasun hanat alaihim ad-dunya, hawa ni watu ambao dunia kwa wao ilikuwa ni nyonge sana. Walikuwa wakiingia msikitini wanaivua dunia pamoja na viatu vyao nje. Wakiingia pale wanashughulishwa na sala na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema nini? Ndugu zangu Waislamu, kinachotufanya sisi tukaishi vibaya katika dunia hii, hatuna dira, hatuna mwelekeo, ni mapenzi ya dunia yalivyojaa katika nyoyo zetu. Mtume anatuambia hubu dunya rasu kulli khatia, kuipenda dunia ndiyo sababu ya kila dhambi. Wewe unamchukia jirani yako kwa sababu gani? Ni mapenzi ya dunia. Ukifuatilia sana ni mapenzi ya dunia. Wewe unamchukia ndugu yako kwa sababu gani?
Ukifuatilia sana ni mapenzi ya dunia. Wewe unachukizwa na watu fulani kwa sababu gani? Ni dunia. Ukifuatilia tu namna watu wanavyochukiana, wanavyoishi katika hii dunia, ni kwa sababu ya kuipenda dunia ilisababisha mpaka wakakatana mapande, wasiaminiane, wasiishi vizuri. Lakini kama ingelikuwa dunia kwao si chochote, kwamba unaitaka wewe chukua, mimi sijali kwa ulichochukua sehemu yoyote katika dunia, watu wangeishi vizuri, kwa sababu wangekuwa samihin. Samhan idha asha, samhan idha baa, samhan idha ishtara, samhan idha nama, samhan idha istayqadha. Pale popote inakuwa mtu samhan samhan, mtu mwingine mpole sana, kwa sababu hahitaji chochote katika matai dunia. Lakini tumeharibikiwa pale dunia ilipochukua nafasi kubwa katika nyoyo zetu. Leo tunajinasihi kwamba tuache kuipenda sana dunia, tuitumie dunia kwa kadri ya maisha yetu ya duniani, na tulifanye dunia ni daraja la kuelekea kwa Mola wetu, na isiwe dunia ndio sababu ya vita vyetu na umwagikaji wa damu katika ulimwengu. Nasiha hizi tunazichukua hasa katika kipindi hiki ambacho bado mimi naona ni kigumu, kwa sababu mpaka sasa uchaguzi bado umefutwa na mustakbali wake ni majhuli, na wale ambao tayari wamekamata mashaf au Biblia wakaapa kule bungeni, pamoja na yote ambayo tunaweza kunasihiana kwa wakati huu, ni kwamba wakumbuke zaidi kuwatumikia watu wao waliowatuma, wawakumbuke wale waliowakusanya wakawaahidi, nitakujengeni barabara, nitakuleteni uchumi, nitakuondoleni umaskini, tutajenga hospitali, tutaleta gari za wagonjwa, ahadi chungu nzima. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ayatul munafiqi thalathatun idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Alama za mnafiki ni mambo matatu. Haya mambo matatu yote yakikusanyika kwa mtu, yote sio moja tu, yote matatu yakikutana kwa mtu ni alama miongoni mwa alama za unafiki. Atakapozungumza anazungumza uongo, atakapoahidi hatekelezi ahadi yake, na akiaminiwa hufanya khiana. Tunawanasihi ndugu zetu wabunge walioteuliwa, waliochaguliwa na watakaoteuliwa, ahadi walizowaahidi wananchi wazitekeleze, kwa sababu hazitoishia kwamba nilisema tu vile wanipe kura. Allah anasema wa aufu bil ahd, itekelezeni ahadi, innal ahda kana mas'ula, hakika ahadi itaulizwa, itasailiwa siku ya Kiyama. Kile ulichokiahidi utaulizwa, yani utakwenda kuambiwa kwa nini hukutekeleza ulichoahidi. Watu walichukua effort kubwa sana kukupitisha mpaka ukawa mbunge, kumbe wewe ulikuwa unawadanganya. Na katika madhambi makubwa ni kuongea na mtu mwenzako, yeye anajua wazi kwamba unamwambia ukweli, kumbe wewe unajua wazi kwamba mimi namdanganya tu. Katika madhambi makubwa, maana mtu amepay attention, anakusikiliza tu, hey, kweli tutabadilika kwa muda mchache, tukupe mwaka tu, ni kweli. Yeye anajua huu uongo tu, lakini watu huu kweli. Ama hilo ni dhambi kubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almu'minu la yakdhibu abadan, Muislamu hasemi uongo abadan, kwa sababu ukishaingia katika uongo mambo mengi yataharibika. Kwa hiyo asighurike mtu kwa kiti alichopata, wala asidanganyike eti miaka 5 akaiona mingi, baada ya kupigiwa kura akawa haonekani tena. Asidanganyike mtu na kiti chake.
Tunamwambia kila mwenye kudanganywa na kiti chake, la yaghurrannaka kursiyuk, kisikudanganye kiti chako. Falau damat lighairika ma wasalat ilaik, kama kingedumu kwa yule aliyekuwa kabla yako usingekipata wewe. Kingelidumu kwa wale waliopita, yoyote awaye, awe rais, awe waziri, awe waziri mkuu, awe mbunge, awe mwakilishi, kile kiti alichokuwa nacho, lile jimbo alilokuwepo, awahesabu waliopita kabla yake. Je, yeye ndo wa mwanzo? Atapata kabla yake yeye alikuwa fulani, na kabla ya huyo fulani alikuwa fulani, na kabla ya huyo fulani alikuwa fulani, na kabla ya yeye fulani ilikuwa awamu ya fulani. Hao wote wamepita. Sasa yeye akidanganywa na kiti chake, akumbuke kama kingelidumu kwa yule aliyepita kabla yake, asingekipata yeye. Sasa na yeye ajue kwamba na yeye pia kitampita siku moja, kitamwacha, atakuja mwingine. Kwa hiyo aangalie mustakbali wa wananchi wake, asione miaka 5 au 10 ni mingi sana, ni michache sana. Juzi nilikuwa nikitizama baadhi ya post ninazozipata katika groups zetu za mawaidha na nasaha. Yuko kijana mtanashati, handsome boy, amepata maradhi ya kansa, anaelezea maisha yake. Very rich, kijana mwenye mali nyingi sana, lakini cha ajabu, baada ya kupata maradhi ya kansa akawa anaeleza historia yake, namna Mwenyezi Mungu alipomuonja. Anasema hii ni zawadi amenipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So baada ya kupata maradhi hayo amebadilika katika maisha yake. Alikuwa anaonyesha baadhi ya gari zake, kaonyesha moja katika gari zake nyingi, Ferrari, thamani yake ni dola 600,000. Thamani yake $600,000. Hiyo ndo thamani. Ni kijana ambaye umri wake ni mdogo, ukimtizama hajafika miaka 40. Hiyo ni gari moja tu anazotembelea, achilia mbali nyinginezo nyingine. Ala kulli hal, alipopata kansa yule shekhe anamuuliza, gari kama hii unaionaje wewe? Hivi ukijua kwamba wakati wowote utakufa kwa maradhi haya hatari ambayo uko nayo, unaionaje? Asema gari hii yenye thamani kubwa kama hii inashindwa na smile ya mtoto kutoka Afrika niliyetoa hela zangu kama ni chakula, akatabasamu akafurahi. Basi hii ni ghali tabasamu yake kuliko thamani ya gari hii. Naiona si chochote si lolote, kwa sababu kesho mimi naenda kwa Mola wangu, inanifaa nini hii? Hivi ndivyo watu wanavyoyaona maisha baada ya kuona ukweli namna ulivyo. Kiti hicho kitakuwa moto siku moja kama hukumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, hukutekeleza ahadi zako, hukuishi na wenzako waliokuchagua na matarajio ambayo walikuwa nayo ukawatekelezea. Nchi yetu ina matatizo mengi na tunahitaji watu watusaidie kujenga uchumi, tuwe na barabara nzuri, tuwe na maisha mazuri. Watoto wa skuli wanahangaika humu, wanakwenda kwa miguu. Wizara ya Elimu wanunulie mabasi. Watu hakuna hospitali atakwenda asipate shida. Tunahitaji hivi, ni vitu vya msingi. Elimu ikiwa inadharaulika kama hivi, hakuna mtu atatamani kuwa mwalimu, na ndiyo maana itadumaa elimu, itakuwa kila siku inakwenda chini, kila siku. Ndio maana yule mzazi alomwambia mwanawe, namuomba Mungu akujalie uwe kama shekhe wako, akimtizama shekhe, kanzu yake ina viraka, haijulikani ilikuwa rangi nyeupe au ilikuwa nyeusi, kofia yake hapa katikati ina tundu, koti huku mbele tu ndo unaliona liko sawa, lakini mgongoni kote wazi. Alafu amepaki baiskeli yake, baiskeli yenyewe inanyenga. Alafu eti baba anamwambia mtoto, Mungu akujalie uwe kama shekhe wako. Mtoto analia, niwe kama huyu?
Ndio hali halisi ya elimu tunavyoifanya sisi. Tunapiga kelele elimu, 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 lakini waangalieni walimu mshahara wao wanaolipwa. Ukilipwa 200,000 utaambiwa tunakupa mshahara mkubwa kwa sababu tunakuheshimu. Maana yake wewe unaidumaza elimu. Kuna dola zilizoendelea ambazo mwalimu kama Turkia, mwalimu mshahara wake ni sawa sawa na daktari. Wewe utakuwa nani kama hujapita kwa mwalimu? Waulizeni walimu wanavyopata shida na mishahara yao ilivyokuwa midogo. Hii yote ni kuidumaza elimu na kuifanya elimu ipotee. Lakini pia madaktari, pia mainjinia, pia na maisha ya watu wa kawaida, watu angalau wale matunda ya yale uliokuwa unawaahidi. Yote haya yataulizwa siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yumhil wala yuhmil. Allahu yumhil wala yuhmil, yani maneno mawili tofauti. Yani anakupururia lakini hajakusahau. Usidhani kile unapewa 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 unaona ndo kasahau. Hapana. Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida, sema mimi nawapa muda tu, iko siku nikimtia mkononi hatoki. Wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdhaha alimun shadid. Mwenyezi Mungu anapokiacha kijiji kikafanya kinavyofanya, kafanya mambo wanayofanya, wakaona kwamba Mungu amewasahau au wanafanya ndio mapenzi ya Mungu, anasema ipo siku nikiwatia mkononi hawatoki. Wasione kwamba fujo wanazozifanya basi ni mapenzi ya Mungu au Mungu uko pamoja nao. Mimi nawapururia na wajazia makapu yao, iko siku nitawakamata. Itengeze mustakbali yako, future yako, kiti chako hicho kisikudanganye. Idha jadat alaika dunya fajud biha ala nnas, dunia ikiwa nzuri kwako ifanye iwe nzuri kwa watu wengine. Wa'lam bi annaha tataqallabu, fahamu kwamba hiyo dunia inazunguka. Wa'lam bi annaha tataqallabu, fahamu kwamba inazunguka, mudawala, leo wewe, kesho yule, kesho kutwa yule, inazunguka, hutobakia pale siku zote. Fahamu mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe dhakira ya kusoma kutokamana na wenzetu waliopita ili tupate kuifahamu dunia uhalisia wake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ibadallah, ittaqu Allah ta'ala min sama'i al-laghwi wa fudul al-khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذوي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعل بفضلك كلمتي الحق والدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انصرنا وانصر المسلمين في كل مكان. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم اصلح ولاة المسلمين.
Allahumma asli ru'asaahum wa wuzaraahum wa salatinahum wa umaraahum. Allahumma a'inhum ala alhaq wa hayyi lahum bitanatan salihah ta'muruhum bil ma'ruf wa tanhahum 'anil munkar. Allahumma waffiqna lima tuhibbuhu wa tardahu ya karim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum.